Tunaendelea kukushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuwa mwanafamilia namba moja kwa kuhakikisha unapata taarifa zetu kila wakati kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika usiku wa sherehe, giza lilishuka kwa kasi ya kifo katika mji wa Chiungyu katikati ya Myanmar. Sauti ya upepo ikikatwa na milio ya mashine ilivunja ukimya wa amani na kilio cha majonzi kikizaliwa tena. Mwanaharakati mmoja mwenye umri wa miaka 30 alikuwa miongoni mwa raia waliokusanyika kusherekea, lakini ghafla kutoka juu vilipuzi vilianza kunyesha kutoka kwenye paramotor, kifaa cha kuruka angani chenye injini kinachofanana na paraglider. Anasema, "Nilitupwa mbali. Mwanzoni nilidhani miguu yangu imekatwa, lakini nilipoigusa bado ilikuwa hapo." Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, mashirika ya haki za kibinadamu kama Amnesty International na serikali ya upinzani ya NUG, takribani watu 20 waliuawa katika shambulio hilo la anga lililofanywa na jeshi la Myanmar. Jeshi la Myanmar lilionekana kupanua haraka matumizi ya silaha za anga katika vita vya ndani, kutoka ndege za kivita drone hadi paramotor. Hii ni shambulio la sita kutumia paramotor katika eneo hilo pekee, kwa mujibu wa kundi la ulinzi la Chaiyongyu. Kwa mujibu wa shirika la ACLED, mashambulizi ya anga nchini Myanmar yameongezeka maradufu kutoka 197 mwaka 2023 hadi 1034 kufikia mwezi Mei mwaka huu. Jeshi linazidi kutegemea anga kujaribu kudhibiti maeneo ya waasi. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umeripoti kuwa paramotor zinatumika kushambulia maeneo yaliyokuwa yakipokea misaada baada ya tetemeko la ardhi mwezi Machi. Hakuna tena mipaka ya ubinadamu, vita imeingia kila kona. Tangu mapinduzi ya kijeshi mnamo mwaka 2021, Myanmar imeingia katika giza nene la vita vya wenyewe kwa wenyewe. Serikali ya kiraia iliyoondolewa kwa mabavu sasa inapigania urejeshwaji wa demokrasia kupitia makundi ya waasi na serikali ya kivuli, huku jeshi likitumia nguvu zote ikiwemo mashambulizi ya anga na teknolojia mpya ya maangamizi. Katika vita hii ya kimya kimya lakini ya kikatili, sauti ya wananchi wa Myanmar bado inasikika, wakiwa na matumaini mapya na wakipigania uhuru wa kweli. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali kwa kusubscribe, kulike na kuwasha alama ya kengele ili kupata taarifa mpya tuzipakiapo kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Tafadhali baki nasi.